Sababu haki madai kama alivyosema jaji haianzii tu mahakamani pale. Kule kijijini ukienda kule kwa mwenyekiti wa kitongoji au kwa mtendaji wa kijiji au kwa mwenyekiti wa kijiji, kuna watu wawili wanadaiana. Tukiweza kujenga mifumo ya haki ikapatikana kwenye ngazi zile, malengo ya 2050 yatafikia kwa haraka. Mpaka anakuja kwa mkuu wa mkoa anajieleza kudai haki, na anaona hii haki sasa ipatikane, niende mahakamani. Amepita stage mbalimbali. Kwa hiyo wajibu huu kila mmoja wetu aone kwamba analo jukumu la kuhakikisha malengo ya 2050 dira ya taifa anatimiza jukumu lake. Wanahabari, wakati mwingine tunapokuja hapa tunahutubia na wanasikiliza kauli mbiu, nadhani wenyewe wahusiki, kazi yao ni kutoa taarifa na kuwatangazia Watanzania. Wanao wajibu wanahabari na vyombo vyetu vya habari katika swala la haki madai kuyatangaza, watu wajue kuna mahara haki haijatimizwa vizuri, ili wale ambao wanawajibika kuhakikisha haki hiyo inapatikana kwa wakati, basi sote kwa pamoja tuweze kuona habari hiyo na kuifanyia kazi. Na mimi nataka niwahakikishie waandishi wa habari, wakati mwingine waga nadhani ukitoa habari ambayo inaonekana haki hiyo inapindwa pindwa, watu wa serikalini wanakasirika. Tuna Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anaishi kwenye misingi ya utawala bora, anaishi kwenye misingi ya maridhiano na 4R zinatekelezwa kwa kiwango kikubwa. Kuweni kifua mbele, hatuwezi kuyafikia malengo ya dira ya 2050 bila kuhakikisha wanahabari wanatoa taarifa za haki madai ambazo zinapindwapindwa na watu wetu walioko katika ngazi mbalimbali. Na mimi nitawapa kila aina ya ushirikiano. La mwisho, nilikuwa naongea na Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, chemba yetu ya TLS inajiita kanda ya Mwanza. Nikasema mbona mawakili wengi sana, tena mawakili wasomi, nikisema mawakili na washusha sana. Mbona mawakili wasomi wengi sana wamesimama katika makundi yaliyotambulishwa pale, kundi linaonekana wengi sana ni mawakili. Kwa nini tunakosa nini kuwa na tawi letu la kwetu hapa Geita? Leo tuna miaka 10 na ngapi? 12. Tumeanza 2012, sasa 2024. Sasa 12 years ni miaka ambayo mtu aliyekuwa anasoma la kindergarten anakwenda mpaka sasa hivi yuko sekondari anaelekea kwenda A level. Sasa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, nakushukuru sana, umenieleza jitihada ambazo unazifanya za kushirikiana na uongozi wa TLS kuhakikisha na sisi tunapata chapter yetu, tunajitegemea, tusibaki kwa branch ya Mwanza. Na mimi nataka niwahakikisheni tu, serikali inatengeneza eneo hapo mbele hapo unapoenda ofisini kwa mkuu wa mkoa. Maana nikiwaahidi mtapata eneo huku mjini huku nitawadanganya. Labda mpate ofisi ya muda kwa Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, mnapokwenda pale mahakamani mnakuwa na ofisi yenu, lakini ile ofisi ya chembe inayojitegemea mimi nitawalipia plot mpate kwenye ile eneo litakapotangazwa ili muweze kupata mahala pa kufanya.